Taala anaendelea kutupigia mifano kwa lengo la kutaka tuwafahamu vizuri tabia na alama za wanafiki. Na kama tumezungumza, mtu mnafiki mbali na zile alama zake, mnafiki ni yule ambaye mwenye tabia ya kudhihirisha wema na akaficha nini ubaya katika nafsi yake. Huyo ndiye anaitwa nani? Mnafiki. Sasa ndio Mtume akataja zile alama zake, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Hizo ni alama. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea kutupigia mifano, anasema mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kutupigia mfano wa namna ya tabia za hawa wanafiki ili tuweze kuwafahamu kwa namna walivyo na namna walivyokuwa wakifanya istihzai kwa Mwenyezi Mungu na waumini. Anasema mathaluhum, yani mathalul munafiqina ma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yani mfano wa wanafiki pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wanafiki jinsi wanavyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamathali alladhi istawqada nara, mfano wake ni sawa na mfano wa yule ambaye aliowasha moto, auqada naran fi dhulmat, aliowasha moto katika kiza, likai yamana biha ala ahlihi, ili apate amani kupitia moto huo juu ya familia yake, wa malihi, na mali yake, wa nafsihi, na mali yake na nafsi yake. Falamma adaat ma hawlahu, nazama moto huo ulipoangazia vilivyo pembezoni mwake kwa ule mwanga wake wa nuru, kwa maana zama moto huo istadaat, ulipowatolea mwanga, waraa ma haulahu, na akaona yaliyo pembezoni mwake, wa amana biha ala nafsihi wa ahlihi wa malihi, na akapata amani juu ya mali yake, nafsi yake na familia yake. Tafiat nar, moto ukawa umefanya nini? Ghafla umezima. Fakadhalika almunafiquna, hivyo ndivyo ilivyo kwa wanafiki. Amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal Qur'ani, na wakayamini Qur'ani. Faamanu bihi, wakaamini kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, ala nafsihi, juu ya nafsi zao, wakapata amani juu ya nafsi zao, wa amwalihim, na mali zao, wa ahalihim, na familia zao. Baada ya kupata amani hiyo juu ya hivyo tulivyovitaja, Mwenyezi Mungu ghafla dhahaba Allahu binurihim, wakawa ametoa nini hiyo nuru yao, bimanfaati imanihim, akaizima nuru yao kutokana na manufaa ya imani zao hizo za unafiki. Watarakahum fi dhulumatin, na akawaacha katika kiza, fi shiddati fi shadaidi alqabri, katika kiza la shida kaburini, la yubsirun, na hali ya kuwa hawaoni. Huo Ni mfano. Mahala pengine anasema hii mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, mfano wa wanafiki ni mfano wa yule ambaye aliyewasha moto. Falamma adaat ma hawlahu, zama moto ule kwa nuru yake ulipomwangazia vilivyokuwa pembezoni ambavyo alikuwa havioni kutokana na ile giza, basi dhahaba Allah binurihim, Mwenyezi Mungu akaonyesha nini? Nuru yao, wakawa tena hawaoni. Sasa huu mfano anasema ni kwamba kile kitendo cha wao kuwa makafiri kabla ya Uislamu walikuwa gizani. Alipokuja Mtume Muhammad na Uislamu wakaamini zile imani za nini? Za kinafiki. Ikawa sasa na mtu aliosha nini? Moto. Ndani ya Uislamu wakaanza kujua ya kheri, wakajua ya shari, wakajua halali, wakajua haramu, wakajua vitu mbalimbali. Sasa wakati nuru hiyo ya imani ya Uislamu ikiangazia katika mambo yao na huku wameficha yaliyo katika nafsi zao, kwa sababu idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakija huko wanasema tumeamini, kwa walioamini wanasema sisi ni waumini wenzetu. Wa idha khalu ila shayatinihim, na wanapotoka kwa waumini wakutana na wale mashaitani wao viongozi wao wa mshirikina wale, qalu inna ma'akum, kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi. Sasa kwa tabia hiyo wameendelea kunufaika kwa mwanga na nuru ya Uislamu, lakini uhai utakapokatika na kufa na kuingizwa kaburini, hapo ndipo dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu anakuwa ameondosha nini? Nuru yao. Watarakahum fi dhulumatin, na kuwaacha kizani, la yubsirun, hali ya kuwa hawaoni. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema kwamba hawa wanafiki ni sumun, tena bukmun, tena umyun. Katika tafsiri hii ya Ibn Abbas anasema hii sumun maana yake ni kwamba yataswaamuna, wanajitia nini? Uziwi. Sio kwamba ni viziwi wasio wenye ile sifa nini ya uziwi kwamba hawasikii. Yataswaamuna, wanajipa nini? Uziwi. Tena bukmun yatabakamuna, wanajipa nini? Sumun, kiziwi, ububu. Wanajipa nini? Wanajifanya mabubu, wanajitia ububu, wanajitia uziwi, wanajitia nini? Ububu. Umyun yataamauna, wanajitia nini? Upofu, na hali ya kuwa wanafanya nini? Wanaona, masikio wanasikia, macho wanaona, na ulimi uwezo wa kutamka wanao, lakini wanajizuia kusikia haki, wanajizuia kusema kweli, na wanajitia upofu kuiona haki ya Mwenyezi Mungu. Fahum la yarji'un, basi kwa sababu hiyo hawatoweza kurejea kutokana na huo ukafiri wao na kutokana na huo upotevu wao, hawatorejea. Au kasayibin minas samaa. Mwenyezi Mungu tena anaendelea, kama hatukuelewa ule mfano wa kwanza na mfano wa pili, anatoa tena mfano ngapi? Wa tatu. Mfano wa hawa wanafiki, au kasayibin minas samaa, ni kama mfano wa mvua kali iliyoteremka kutoka mbinguni. Anasema mathalu munafiqina wal yahudi ma'a alqur'ani kasaibin, mfano wa wanafiki na hawa mayahudi katika hii Qur'ani kasayibin, Kasayibin kamatari, ni kama mfano nini wa mvua. Nazala minas samai, inayoshuka kutoka mbinguni. Lailan, tena mvua yenyewe inayoshuka katika nyakati za usiku. Ala qaumin, juu ya watu ambao wasiokuwa na nuru yoyote inayowaangazia katika usiku wenye giza na wingu kubwa, na wakati huo mvua inafanya nini? Inanyesha. Fihi dhulumatun, ndani ya usiku huo kunakuwa kuna viza vingi. Viza, kiza, jambo yake nini? Giza kwa Kiswahili. Kuna ile giza la nini la usiku, lakini pamoja na usiku kunakuwa kuna wingu la nini la mvua. Ina maana kuna giza la usiku na giza la nini la mvua. Wa ra'dun wa barqun, na katika giza hilo, viza hivyo vya usiku huo kunakuwa pamoja na hiyo mvua, lakini kunakuwa pana nini? Pana radi, pana radi na nini na barqu na ule nini umeto kwa wakati mmoja, wingu zito, radi na nini na ile nini mmetuko wa nini sio Kiswahili, vyote hivi kwa wakati mmoja. Sasa mfano huu Mwenyezi Mungu anasema kadhalika al-Qur'an, hivyo ndivyo ni sawa nini na Qur'ani. Nazala min Allahi, imeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi dhulumatin, hii dhulumati wanasema ni bayanu fitan, kuna dhulma, kuna kiza ambacho kinachozungumzwa ni kwa maana nini ya fitna. Wa ra'dun, na hii radi ni kwa maana ya zajar, makemeo. Wa takhwifin, pamoja na kuacha nini hofu. Ni kweli mvua inaponyesha usiku pakawa na mingurumo, radi na ule umeto, hata aliyoko ndani chumbani huwa anapata nini hofu. Sasa mfano wake ndio huo. Mwenyezi Mungu kila aya zilipokuwa zikishuka kutoka mbinguni na zinaposikika katika masikio ya hawa wanafiki na hawa Mayahudi, zinakuwa zinawatia nini? Zinawahofisha, zinawatisha, wanakuwa na woga wa hali ya juu, kama jinsi mtu alivyo mahala amejifungia ndani, kuna mvua, tena mvua yenyewe kubwa yenye giza la mawingu mazito, halafu radi na umeto kwa pamoja. Basi ile hofu anaipata mtu ya mazingira haya, mvua ya usiku yenye upepo, radi, umeto ule, ndio sawasawa na jinsi hawa wanafiki ilivyokuwa. Qur'ani ikishuka kutoka mbinguni inawatia nini? Hofu. Hofu kwao inakuwa ni sawasawa na nini? Na radi. Kila aya ikishuka yenye makemeo kwao ni sawasawa na nini? Na radi na mwanga mkali wa nini wa ile umeto, wanapata hofu katika nyoyo zao.